Yesu.
Calvary.
Amen.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu tunamshukuru kwa sababu ni mwema sana. Leo ni siku nzuri ya Jumapili. Tuko salama sana ndani ya jina la Yesu.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Ninayo furaha sana kwa sababu Bwana ametufikisha katika Jumapili hii ya leo. Ninaamini tuko wazima, tuna hali nzuri kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie habari za leo. Mwambie ubarikiwe sana kuwepo hapa. Kama una amani, tikisa mkono kwa Bwana, sema. Siku ya leo ni siku ya ushindi.
Amen.
Huwaga leo napenda mimi siku kama hii kuitweka bendera ya ushindi.
Amen.
Kwa sababu kama ni vita imepigwa, magoli tumefunga, sasa tunapokabidhiwa kombe la
Amen. Amen.
Amen.
ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Mimi nami huwa naimba kwaya. Na kanisani kwangu ukija pale kwenye sifa huwezi jua mchungaji ni nani. Ni kama vile mama yangu hapa. Kwaya naimba, bendi naimba, na nyimbo zangu ninazo. Na hata hapa hapa nataka niimbe.
Amen.
Uje unisaidie, uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie. Naomba usimame basi pamoja. Come on Jesus. Uje unisaidie, uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie Baba, uje unisaidie Baba, nisaidie, unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Baba, uje unisaidie, Baba nisaidie, uje unisaidie, uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie Baba, uje unisaidie Baba, nisaidie, unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie Baba, nisaidie mwanao, peke yangu sitaweza. Baba, akili yangu imechoka Baba, mawazo yangu yamefika mwisho Baba, mbele yangu kuna giza kubwa, wala siuoni mwanga. Mwanao, ninajihisi kushindwa, tazame wanao ufunuo wala hakuna Baba, ndiyo maana ninalia kwako Baba, uje unisaidie. Mbele naona mlima Baba, nyuma yangu maadui we Jehova, nisaidie, pembeni yangu bahari, uje unisaidie Baba, uje unisaidie Baba, nisaidie Baba, sitaweza Baba, uje unisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, Ukasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baba, come on Jesus. Ninaona watumishi wako wana wa Israeli Baba, katikati ya bahari wewe uliwasaidia walipofika jangwani, wakaishiwa chakula. Yesu, wewe ulishusha mana, wakala na wakasaza. Na mtazama Eliya mbele ya manabii wengi kwenye mlima Karmeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwenye maombi niwe tu nashuhudia shuhudia, maana sitapata chance nyingine. Mnaniruhusu sijui? Bwana asifiwe sana. Uzuri mimi nimemtumikia Lucifer kwa muda mrefu. Nimekuwa mwabudu shetani mkubwa sana. Mafreemason wananifahamu. Nimetumika nao miaka. Kuzimu, elimu ya falaki, chuo cha maarifa nimesoma. Kwa miaka yote mimi nilikuwa kuzimu, duniani huku sikuishi. Baba yangu mzazi mchungaji Yaredi Katekela alitandika msiba mara hizo mara nne, akijua mimi nilikufa, lakini sikufa, nilikuwa naishi kuzimuni. Nilikuwa duniani nikija na kuja kwa umbile la nyoka, nikionekana sokoni naonekana umbile la nyau mweusi. Dukani si unaona unatafuta hela, unashangaa, unahesabu hela, unakuta zingine zimepotea, uwaga zinaibiwa. Tulikuwa tunaiba hela nyingi sana madukani. Kuna mbinu sita za kuiba hela. Tulikuwa hatuonekani duniani. Katika miaka yote nimemtumikia Lucifer, nimetumika kwa madaraja matatu ambayo yale madaraja ni nyeti sana, yametesa watu. Daraja la kwanza lilikuwa Kombo la Unyago, ofisi ya machinjo, ambayo tulikuwa tuna kwenye general supplier. Kazi yetu tulikuwa tunatengeneza magonjwa na kuyasambaza kwa watu. Mwaka 2009 tulisambaza ugonjwa wa mafua ya ndege na bonde la ufa. Watu waliacha kula kuku, waliacha kula nyama, wakidhani ndio zinaleta magonjwa. Lakini ule ugonjwa hukusababishwa na kuku kama ulivyoambiwa na madaktari. Tuliusupply sisi duniani. Sehemu kubwa ule ugonjwa tuliueneza ni kwenye vyanzo vya maji ya kunywa. Ni siri nyingi sana. Baada ya hicho kitengo nikawa nimefuzu masomo yangu, nikahamishwa, nikapelekwa ofisi ya machinjo, tukawa tunasababisha ajali, na ndipo tulisababisha ajali nyingi. Ndege tumeangusha, meli tumezamisha, mabasi yamepinduka, magari mengi, tumetengeneza sumu, sindano za sumu, tumesuka uchawi wa kila aina. Kuna marisasi ya sumu ya kichawi, mishale ya kichawi, makombola, mabunduki, mpaka magruneti tumesuka kutesa watu wakati huo wa kusababisha machinjo. Lakini pia haikuishia hapo. Nilipomaliza elimu ya falaki chuo cha maarifa, nikawa nimefuzu mtihani ule tuliandikia Tanzania kule Handeni mkoa wa Tanga, na nikawa nimefuzu kwenye nafasi ya 4. Na baada ya kufuzu likabakia masomo matatu. Nilipoanza somo la kwanza ambalo ni somo la utawala wa Lucifer, utawala wa Jehova na Yesu, nikafuzu lile somo. Nilichaguliwa mwaka 2011 kujiunga na chama huru cha waabudu shetani ambacho kinaitwa European Kingdom Association, ambayo ina secret society, na nikawa kwenye kitengo cha Freemason wa chama cha Dark Angel White Craft. Nikabadilishwa kitengo kutoka kwenye mauaji ya machinjo nikapelekwa kanisani.
Nikawa natesa kanisa. Kwa muda wote ule niliharibu makanisa 17. Wachungaji nilioua ni 7. Waimbaji hawana idadi. Na ndio maana leo hii nahubiri injili kwa uchungu, ili Mungu anisaidie angalau mpaka nitakapozeeka nilipe ile gharama ile niliyoharibu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Niliokoka kwa neema mimi mwaka 2013. Kwenye kitengo chetu cha Dark Angel White Craft tulikuwa waabudu shetani 250 tuliohukumiwa kufa. Watu 200 walikufa naona kwa macho yangu. Watu 50 tukaja duniani, wengine wakafa huku duniani wakakutwa. Tuliokimbilia sehemu moja tulikuwa 5, na wale 4 walikufa macho yangu naona hivi. Na mmoja alikuwa rafiki yangu maombi. Yeye aligongwa na trekta hili kikubwa kikamkanyaga kuanzia miguu mpaka kichwa. Alafu joka kuu kaniambia na mimi baada ya siku 7 nakufa. Kilichonisaidia maombi ya watakatifu.
Amen.
Wakaomba, wakanificha kwa Yesu sawa sawa. Nikafundishwa neno la Mungu, nikajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Vikaanza vikwazo vya kuzimu kuniua, vikafeli down.
Amen.
Matokeo yake mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma.
Amen.
Nikahama kuwa mwabudu shetani. Leo ni mwabudu Jehova.
Amen.
Yesu tulikuwa tunaambiwa ni adui yetu mkubwa. Kuna majina machafu tulikuwa tunampa. Wale ina salamu tafifu kafiluna. Ndo Yesu huyo. Miungu isiyokaa kikao na binadamu yenye laana ya umauti. Ndo Yesu huyo. Miungu ya haki ya Sanidei. Ndo Yesu huyo. Akitajwa Yesu, wachawi ni kuhangaika. Akitajwa Yesu, kuzimu inatapata shida.
Amen.
Hata kama amepangwa mtu kufa, Yesu akifika hapo, hiyo mauti inatanguka.
Amen.
Ndiyo maana leo hii Katekela nina miaka 9 kwenye wokovu, lakini hii miaka 9 sijuti kuokoka na haitatokea.
Amen. Amen.
Ndio maana nasema mapepo yatajuta kunifahamu, maana najua sehemu salama nipo.
Amen. Amen.
Amen.
Semani haleluya.
Amen.
Amen.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche. Acha tuishie tu hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesoma hayo masomo na ujua utawala.
Amen.
Biblia sasa inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ni hivi, nifafanue kidogo. Mtu yeyote anayetenda dhambi mbinguni anajulikana amekufa. Yaani jina lake mbinguni halipo. Ndiyo maana ni rahisi mashetani kumiliki maisha yake. Ni rahisi wachawi kukuroga ukarogeka. Msaada wa Mungu haupo. Kinachokulinda ni hiki: malaika walinzi kwa utukufu wa walokole. Yaani tunaona hivi, si tuko hapa wengi tumeokoka. Kama akiwepo mtu mmoja hajaokoka katikati yetu, wachawi hapa hawawezi kumchukua. Kwa nini hawawezi? Sisi wokovu wetu unamlinda.
Amen.
Ndio maana ukiwa mume, mke wako hajaokoka, mke wako ameokoka, wewe hujaokoka, acha kumpiga, utakuwa mburura wewe, kwa sababu hujui. Unapoenda kazini unarogwa, unapoenda kwenye biashara unategwa, vikao vya wachawi na mafundo yanakufunga. Kwa nini haufi? Mke wako unayedharau anapiga maombi, anakulinda.
Amina.
Wakija ndani wakuchukue, wanakuta ulinzi wa moto. Kwa nini ulinzi upo? Kuna mama mwenye Roho Mtakatifu anayemwita Yesu.
Amen.
Usimdharau mtu aliyeokoka, chezea wengine. Hata Kama yani mimi huwa nikigundua mtu kaokoka, hata kama tumekaa kwenye basi moja, hana nauli, nalipa. I'm very okay, niko tayari nilipe nauli ili niende na huyu mtu, kwa sababu najua yamkini kwa sababu ya uwepo wa mlokole, kwa ajili yupo kwenye gari na mimi, hata kama kuna ajali hatutakufa, maana atakemea. Jamani, haleluya! Nataka nikwambie Yesu alivyo. Yesu ni kitu kingine. Watu wengine mnaogopa kusema Yesu kwa sababu mnaposema tu kwa jina la Yesu hauoni kitu gani kinafanyika. Lakini nataka nikwambie, mdomoni mwa mlokole tu ukisema katika jina la Yesu unawaka moto wa hatari.
Amen.
Kwa hiyo mtu mwenye dhambi, mbingu zinajua kafa, ila kuzimu inajua yuko hai, yuko mkononi mwa kuzimu na jina lake limeandikwa kule. Na inapotokea umeokoka, kuzimu inatandika msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wanaimba kabisa, wanaimba nyimbo hizo ni za matanga. Kwa nini? Unapookoka kuzimu inasema huyu hamuwezi tena mpaka atakapoikufuru Taurati. Kuikufuru Taurati ni kutenda dhambi tena. Pigie Yesu makofi. Jamani, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa najua unaanza kunielewa sasa kidogo. Biblia inaposema mlikuwa wafu, maana yake zile dhambi zilitutengenezea hukumu ya nini? Ya adhabu, ambayo kimsingi tulistahili kuangikwa wapi? Msalabani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tulistahili kuangikwa wapi?
Msalabani.
Msalaba imefanya nini? Isaya 53 aya ya 4. Isaya 53 aya ya 4.
Neno la Mungu linasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu,
amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa
lakini tulimzania ya kuwa kafa,
amepigwa na Mungu na kuteswa.
kapigwa na Mungu na kuteswa. Tulizani, lakini kumbe haikuwa kweli. Nani anazungumziwa habari hizi? Ni Yesu.
Yesu.
Jamani, haleluya.
Amina.
Nani anazungumziwa habari hizi?
Yesu.
Nisaidie tu kusema amina sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mstari wa 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa
Bali alijeruhiwa kwa makosa ya nani?
yetu.
Yaani hizo mimba ulizochomoa ni makosa. Huo umalaya ulioufanya ni nini?
Makosa.
Ule wizi ulioiba ni makosa. Ule ushirikina uliopeleka kuku kwa mganga ni makosa. Uchawi wa kuanga usiku na mchana ni makosa. Lakini hayo yote alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alipigwa mijeledi, ngozi inatoka, damu na maji vinatoka, lakini ni kwa ajili yetu. Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Yesu, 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 Yesu. Huwa mimi nakaaga najitafakari, nalia mwenyewe peke yangu, bila Yesu ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi?
Tuhurumie.
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Endelea mama.
Adhabu ya amani yetu juu yake.
Leo hii sio tu zamani, sio zamani za upagani, hadi leo tuko tunakula ugali unashuka, unapumua unarudisha, unakula unachotaka, unavaa unavyojisikia, unaenda kokote roho kwenye inasema nenda. Lakini adhabu ya hii amani ulionayo, kuna mtu kateseka, kuna mtu yuko na safa, ana suffering love Yesu sio ya kawaida, alishapigika.
Na Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Malizia hapo.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hebu sema wote, kwa kupigwa kwake.
Kwa kupigwa kwake.
Kwa kupigwa kwake.
Sema kwa sauti, kwa kupigwa kwake Yesu.
Kwa kupigwa kwake Yesu.
Piga kelele, sema tumepona.
Tumepona.
Amen.
Amen.
Hebu jiulize peke yako saa hizi, kama asingekuwa Yesu ungekuwa wapi? Jiulize wewe mwenyewe. Ajali ngapi zimetokea kwenye gari na wewe kila siku upo kwenye magari, lakini wewe haufi wala gari yako haipati ajali, ila tu unasikia ulale salama, amelala mtu salama, lakini wewe chuma cha reli. Hiyo amani, kuna mtu alifanyaje? Alipigwa.
Alipigwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona faida ya msalaba? Unaona faida ya msalaba?
Amina.
Tulikuwa tungekufa na sisi, lakini leo tunausifu kwa sababu kuna mtu alifanyaje?
Alikufa.
Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje?
Tumepona.
Unapenda niseme?
Sema.
Mwambie mwenzako usitende dhambi tena.
Usitende dhambi tena.
Mshike mkono kabisa, mwambie usitende dhambi Ukitenda dhambi unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili.
Tena.
Yaani kama hivi mimi Amiel, mimi hapa nimetoka Freemason, alafu eti maisha yanipige, hela sina. Mwanangu nilikuwaga na hela. Usione hivi maskini maskini, nilikuwaga kwa wiki hii napata milioni 25. Nilikuwaga na hela chache. Ndege yangu niliyokuwa natumia kuangia nilinunuaga bilioni 998 za Kitanzania. Jini tu moja nililofuga nilinunuaga visiwa vya Komoro milioni 350. Sio makaratasi, sio kauli tu, ni hela. Wachawi wana hela. Mafreemason wana hela. Wewe acha. Wewe leo unataka kwenda Dar es Salaam ni mpaka upande gari ya Kayumba uende ukatumie masaa 18 20 kwenye gari. Mimi nilikuwa nikiingia kwenye ndege yangu nafumba macho nafumbua, sekunde 5 niko Dar. Dakika 2 Australia, tunatoka huko tunaenda tunarudi Madagascar. Kwa hiyo tulikuwa nazo hela. Lakini leo kwa nini niko hivi? Njia za kupata hela, mimi nimesoma falaki, elimu ya majini nimesoma, elimu ya uchawi nimesoma. Hata nikisema eti kwamba hebu niamue tu niseme nijidanganye niwe mchungaji alafu nipige fundo nipate hela kwa njia fulani, naweza nikapata hela na usijue. Lakini je, aliyeniokoa atajisikiaje? Aliyeniokoa atasikiaje? Sikiliza nikwambie, nikijaribu leo nikasema hebu nihame kidogo nipate maisha, nirudi nikafanye dhambi nilizofanya zamani, yule Yesu aliyenifia msalabani, kifo kile kitakuwa tanzi kwangu, hakitanisaidia jambo lolote. Huwa mimi nakaaga peke yangu najitathmini, nasema hivi, wewe Amiel kudadadeki, siku ukitenda dhambi utakuwa mgeni wa nani wewe? I believe that I haven't hope. I haven't any hope. Sijiamini vyovyote. Najua nikifa leo kwa dhambi, yaani nikitenda dhambi saizi, yamkini hata saa 12 jioni sitoboi. Najua yamkini sitoboi. Kwa hivi navyo yaaibisha haya mapepo. Na nilivyojifuta kwenye mkataba wao, walishatumwa Freemason 11 wakaja kuniomba nirudi kule kwa hiari, wakaniletea na hela milioni 50 cash. Tena wananikuta jukwaani na ubiri na maliza, wakamwambia mchungaji tunamtaka mhubiri. Wakapelekwa nyumbani wakifikiri ni wageni. Wakamwambia mchungaji tupishe, tuko secret issue. Mchungaji anapisha, wanafunga mlango, wanamwaga hela pale na bunduki. Wananiambia kama hutaki tunakushuti. Tuko mimi na wao wako watatu.
Kanisani. Lakini Bwana wa ajabu, nimekataa zile hela milioni 50, nimegoma kuweka fingerprint pale kwenye kompyuta yao, wamenilazimisha mpaka jasho inatoka. Mimi nakumbuka Yesu alivyoniokoa, nalia huku nasema siwezi kumsaliti Yesu kwa ajili ya hela. Potelea mbali, ua garagaza, siachi. Wanasema tunakupiga risasi, wanataka kupiga risasi, mlango unafunguka, anaingia nani? Anaingia askari na mchungaji. Wameambiwa na nani? Yesu.
Amina.
Askari anawaambia haya, muda umekwisha, ni muda wa mhubiri kwenda kupumzika. Wanaficha bunduki kwenye begi lao na mahela yao. Ibada imeisha. Naenda kwenye fire, tunapiga maombi, tunaenda kulala.
Amina.
Asingekuwa Yesu ningetoboa.
Hapana.
Bwana atusaidie.
Amina.
Tunawindwa, lakini tunasemaga kwamba waha vihotora bahiga. Yaani vinawinda na wewe unafanyaje? Unawinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliyekuwa malaya ukirudi kuzini tena, baba we, hali ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza, kwa kuwa unamrudisha Yesu msalabani mara ya ngapi?
Ya pili.
Nataka nikwambie, uko unaumwa kahoma kanapona, uko unategwa milambo unakanyaga, wanakemea inatoka. Sababu moja, una Yesu. Una Yesu. Ukimwacha Yesu, hukumu ya msalaba na kugeuzia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwambie mwenzako usimkane Yesu. Kwa namna yoyote usimwache Yesu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kifo cha Yesu msalabani, dhambi zetu tumesamehewa.
Amen.
Sasa kwa nini tuweke tumaini kwenye msalaba? Tumaini hili la msalaba halijaishia tu kuokoka. Tunaokoka sio peke yetu. Tunapokea salvation kuanzia mimi na mke wangu, my Roshan, my baby, my honey, my kabutula na katoto ketu. Sio tuna mtoto na mbuzi yangu na nguo yangu na shamba langu, biashara zangu, hata na panya iliyo ndani kwangu inapokea wokovu.
Amen.
Hatulogeki mwanangu.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Siku moja nikawa pale Kigoma na babu yangu Mgunda, ikauma mbuzi imepewa asali toka utelende kubwa puani na mdomoni inakufa. Alafu ndo mbuzi pendwa ya babu. Babu akaniita, Katekela njoo. Nikaenda. Nini huyu mbuzi? Za babu, hii ni asali, tumchinje. Akasema hapana, Mungu aliyeniita aweza kufanya kitu. Nikasema afanye sasa tuone. Mwanangu, babu yangu alinifundisha imani ya ajabu. Akabandika mkono juu ya mbuzi. Baba uliyeniita, nakumbuka agano lako mwaka 82 ulisema utaponya hata mifugo yangu. Come on, nasema Bwana, mbuzi yangu isife. Wewe, mbuzi haikufa.
Amen.
Mbuzi ilipona.
Amina.
Nikashangaa vile Mungu anafanya. Kumbe Mungu anaweza kuponya hata mbuzi. Naomba usisite kumuita Yesu.
Amen.
Ukiwa umeshaokoka, Biblia imesema waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hebu tuimbe hapo kavese. Usifiwe msalaba, weka linalo yote, asifiwe
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Amen.
Warumi sura ya 8 mstari ule wa 31. Nataka tumalizie hapo alafu tuombe. Sema amen.
Amen.
Warumi 8:31.
Warumi 8:31 neno la Mungu linasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu,
Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe,
Yeye asiyemwachilia mwanawe mwenyewe, ila alimtoa kwa ajili yetu sisi hapa.
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Pamoja.
Jamani, haleluya!
Amen.
Amen.
Yaani Mungu aliyemtuma Yesu hataacha kutusaidia na jambo lolote.
Amina. Amen.
Amen.
Gonga tano na mwenzako, mwambie asikubabaishe mtu.
Amen.
Wewe ukiwa na Yesu una kila kitu. Wakuseme umasikini, achana nao. Watashangaa Bwana amefanya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Nani atakaye washitaki wateule wa Mungu?
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Mungu anatuhesabia haki.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Hebu mwambie mwenzako, ni nani atakuhukumia adhabu?
Ni nani atakayehukumia adhabu?
Hati ya mashitaka nani ataisoma?
Hati ya mashtaka nani ataisoma?
Watasema, oh, kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kudadadeki alishakufa kwa ajili yetu.
Amen.
Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio na Yesu.
Amina. Amen.
Bwana, msalaba umetuweka huru.
Amen.
Piga kigelegele useme amen.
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 Malizia mamangu.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Kristo Yesu alishakufa.
Naam.
Tena zaidi ya kufa alishafufuka katika wafu.
Na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Tena ndiye anayetuombea.
Na Yesu ndiye anayetuombea.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani anayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga?
Je, ni dhiki? Ni shida? Ni adha? Ni njaa? Ni uchi? Ni hatari? Uvita?
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Imeshaandikwa saini kwamba kwa ajili ya Yesu tunauawa mchana kutwa, tumeshahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo hayo yote
Lakini pamoja na hayo yote bado sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda kwa Yesu aliyetupenda.
tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Makofi kwa Bwana.
Amen.
Usibabaishwe na kitu chochote.
Amen.
Hata wajaribu kuroga wataroga, mwisho watarogeka wao wenyewe, kwa kuwa hauna hukumu ya nini?
Wewe
Ya adhabu.
adhabu.
Ukiona mlokole anachukuliwa msukule, alishatoka nje ya mstari wa msalaba, alishatoka.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Hata kama ni mchungaji, hata kama
Mchungaji
kuwa mchungaji sio sababu, sio sababu.
sababu
Alafu shetani amefunika gamba la usoni, watu wanaposikia we mzee wa kanisa, we mchungaji, we askofu, anafikiri yeye ndo amefika mbinguni, malaika. Na walokole wengi wanaanguka na viongozi wa dini, wakizani kwa kuwa huyu ni askofu, hata nikilala naye nitapata baraka. Nyankarakata,
Mm.
hakuna cha baraka hapo. Laana jumlisha laana iziko tu laana sukwea.
Bwana blessing.
Mm.
Hakuna uzima hapo. Ni askofu kanisani, mbinguni amekufa.
Amen.
Kisikutishe cheo.
Mm.
Usifurahi. Yaani mimi mwenyewe Amiel Katekela, acha nijiamini mimi kwa Yesu, ila wewe usiniamini. Na ndio maana Yesu akamtuma Yohana kwenye ujumbe wa Ufunuo wa Yohana kwamba Sana ulicho nacho, asije mtu akaitwa nini
Taji yako.
Na watakuja kwa jina lake Yesu wakifanya ishara na miujiza, lakini roho ya Mungu haimo ndani.
Amina.
Utawajua kwa nini? Matunda ya matendo yao.
Matendo.
Sio matendo tu, matunda ya matendo yao.
Ya matendo yao.
Matendo si hapa na ubiri. Yesu anaokoa, Yesu ni mtakatifu, si matendo. Fuatilia matunda yangu sasa. Matunda ya haya matendo yangu utayabaini ni kweli nimeokoka. Naomba niwaruhusu walokole, nipelelezeni. Mimi mchungaji mgeni wenu, yamkini na wahubiri kumbe na wake watatu wane, alafu nawaambia Yesu ni Mungu na mnaamini. Nawaambia Yesu ni mtakatifu, tuwe watakatifu, kumbe ni malaya likubwa. Pelelezeni, mnaruhusiwa kuzijaribu hizo roho. Sio kila kitu cha kuamini ovyo ovyo, hapana.
Amen.
Muwekeni mtu kwenye mabano, tumeruhusiwa kumjaribu huyo roho anayetuhudumia. Tumekatazwa kumkufuru Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Mchungaji wenu hawezi kuruhusu hilo, maana kila mtu ana jinsi yake. Ila mimi Katekela na kuruhusu, kwa sababu Paulo alimwambia watu wake aliowaandikia ujumbe, nifuate mimi kama mimi nilivyomfuata nani?
Kristo.
Kwamba sikiliza ujumbe, usiniangalie mimi. Tunasikiliza na tunakuangalia.
Eh.
Hey. Hey, unafiki hatuna.
Mm.
Wanasemaga kwenye chama cha, wakati tunaenda Chama cha Mapinduzi na hata jeshi, wanasemaga daima nitasema ukweli, fitina kwangu mwiko.
Mwiko.
Tujaribu hizo roho ziseme kweli, fitina kwetu mwiko.
Mwiko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu achanganywi. Mungu achanganywi. Nakumbuka hata Shadraka, Meshaki, Abednego na Danieli wakiwa nchini Babeli kwenye utumwa, walijumuishwa kula chakula cha mfalme, lakini kile chakula cha mfalme wakagundua kabla mfalme hajalishwa, hajapelekewa, kinapitishwa kwa miungu yao, mizimu inawashiwa udi na ubani, vinaswaliwa, vinachanganywa na manyangara nyangara ili kwamba mfalme asife. Walipopeleleza wakagundua kuna manyangara humo, wakasema hata kama tuko ikulu na heshima hii, hatuko tayari kula hicho chakula, tutakula mtama wa ndugu zetu.
Amen.
Waliporuhusiwa wakaambiwa mtakonda, mtakwisha, wakasema subirini mtaona matokeo. Watoto wa Mgalilaya wanakula mtama, vitambi vinafumuka, nyama zinakuwepo, wakitembea utafikiri bilionia, lakini wanakula mtama, wakawa wamenawiri kuliko hata wale wa ikulu. Ni kwa nini? Tunza wokovu wako mpaka mwisho. Acha wakudharau wakuseme, lakini baki njia kuu.
Amen.
Yesu ni tumaini letu.
Amen.
Sema amen.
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 Hata iweje, hakuna wa kututenga na upendo wa Yesu.
Mm.
Amina.
Naomba nikwambie, usirudi nyuma kwa sababu eti umeugua, umetumia dawa hujapona, uende kwa mganga. Nataka nikwambie hivi, ugonjwa unaougua wewe mlokole, wewe Mkristo mtakatifu, ni tofauti na wanavyougua wapagani.
Mm.
Kwa nini? Wewe una remote control ya Yesu ambayo ugonjwa ukienda unafika tu unasema, Baba, hebu nihusika kwenye hili tatizo. Roho Mtakatifu anakwenda anapiga pini pa, lina stop.
Amen.
Lakini mpagani yeye, nendeni hospitali mkaone, ulizeni wachungaji wanaoombea wagonjwa huko. Kuna mwingine mpaka unakuta anasema na dhambi zake zote, kisa malaria tu. Niitieni dada nimuombe msamaha, shemeji ni mimi nilimuua, kama malaria tu. Anataja kwa malaria. Afu wewe malaria Hata mseto umezi, ni panado moja, unapiga zako story wiki na mawiki mpaka malaria yenyewe inafanyaje? Korona imekuja, sisi ni mashahidi. Korona imekuja Tanzania. Wale wasio na Yesu wamekufa. Hakuna kitu kibaya ikasadikika kwamba yamkini na wachungaji wamekufa kwa korona. Hicho kikatetemesha wengi. Lakini siri ya Mungu kwa uponyaji akaipata rais wetu hayati Magufuli. Akasema hata kama iue, kwani hata kansa si inaua?
Hey.
Hata ukimwi si unaua? Hii korona ni nani? Tunaishtaki kwa Bwana.
Amen.
Tulipoishtaki kwa Bwana, mpaka leo Katekela sijachanjwa hata chanjo moja, na ninapiga miaka.
Amen. Amina.
Nataka nikwambie ushuhuda wa kweli. Nendeni Nyakanazi mkaulize. Nimeletewa wagonjwa 8 wenye maambukizi ya korona. Mmoja kaitoa Uganda, mwingine Rwanda, mwingine Dar es Salaam, mwingine Arusha. Wengine wameambukiziwa hapo hapo na maboyfriend wao, madereva wa matranziti, wakaletwa. Kisa nimetangaza kwamba mimi siogopi pepo lolote, hata kama ni korona inatoka. Nilipoletewa nikaambiwa sasa tulieni, tulieni hapa nimwite Yesu. Nikamuuliza Yesu, hivi Yesu, wewe si ni moto ulao? Dawa ya moto moto. Aliye juu usimgoje chini, atakutua mkichwa. Dawa ya aliye juu fata huko huko.
Eh.
Nikasema sasa korona amekuja chini na mimi nashuka huko huko kwa jina la Yesu. Nikaenda nikabandika mikono yangu kwao, pa kemea, fukuza, kemea, kemea. Hapo hapo mmoja akafunguka. Wengine nikamwambia tunaomba asubuhi hii, jioni mrudi niombe. Wakarudi jioni, kemea. Kesho tena mrudi tuombe. Wanarudi tunakemea. Inafika Jumamosi nikamwambia nendeni popote pale mlipopima kwamba mna korona, mkapime tena. Wakasema hatuwezi kwenda tena kupima hospitali, dawa ni moja. Nikamwambia ushauri, pandeni gari za kwenda Kakonko kutoka Nyakanazi. Mkifika Karenge kuna askari wa migration pamoja na madaktari wa korona, watawapima. Kama mna korona si itakutwa pale, kama hamna basi itakuwa fresh.
Amen.
Mkishapima tu fikeni Kakonko, rudini. Sawa sawa. Wanaenda wote wazima.
Amen.
Tunakuja kushuhudia jukwaani, watu wengi wakampata Yesu.
Amen.
Nataka nikwambie hapo, naongea hata vyombo vya habari vinanitazama. Korona sio ugonjwa.
Amen.
Korona ni pepo.
Amen.
Haliondoki kwa sanitizer, linaondoka kwa jina
Yesu, Yesu, Yesu.
Nina uhakika, wala hatuogopi hilo. Sasa wale wasio na Yesu wanakufa. Ninashukuru mimi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mamlaka ya afya na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuleta chanjo ya korona. Wachungaji na walokole, naombeni msilaumu serikali kuleta chanjo ya nini?
Ya corona.
Naunga mkono mimi hiyo chanjo iliyoletwa.
Amina.
Naunga mkono kwa sababu hii, sisi hatuna hukumu ya adhabu kwa sababu tumeokoka.
Moja.
Yesu yuko ndani yetu. Wataroga haturogeki, tunaambukizwa chanjo hatufi.
Amen.
Lakini je, mpagani hana Yesu? Yeye utapiga faya atapona? Maana hataki kuokoka. Atapona na nini? Haya, rais wetu Samia ni kiongozi kama mchungaji kwa kanisa. Eti mchungaji, wewe unaona mama fulani chini, wiki hiyo hiyo mama fulani chini, wiki hiyo hiyo mama fulani chini, utakuwa na amani? Kanisa lako si utaisha? Stress zitakuwa nyingi, utahama na kanisa, utasema shetani gani kaingia. Sasa rais wetu yeye haongozi kiroho, Anaongoza kimwili tena mawatu yaliyosoma. Sasa yako yanashuhudia Arusha watu wanakufa, Dar es Salaam wanakufa, Mwanza wanakufa. Lazima roho iwe juu juu. Wizara ya Afya mnafanya nini? Jamani, tufanye nini kwenye harakati ya kutapatapa? Alafu wanasikia jamani kuna chanjo, watu wakichanjwa hawafi. Saa ngapi asikifate? Ndio maana mimi huwa nasema humtaki Yesu hata usipochanjwa, kwa sababu humtaki Yesu, jehanamu lazima uende. Kwa kuwa tiketi ya mtu kuingia mbinguni ni awe na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sasa wewe humtaki Yesu, ukose na maisha, chanjwa ili ukufe vizuri na maisha yaendelee na kazi iendelee. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Chanjwa, maana uokovu huutaki, na uokovu ndio ungekufikisha mbinguni. Maana yake corona itakutokaje sasa? Yesu huna, na Yesu ndio kinga ya nini? Ya corona. Humtaki. Haya, nisichanjwe chanjo, nisichanjwe chanjo, utafanyaje sasa? Na Yesu huna. Sanitizer peke yake. Mbona wanakufa na wenye sanitizer? Chanjwa. Usogeze tu usiku ili hata wachawi wakija wakubebe. Wakikukosa, mipango ya corona ikufanikishe. Maana umemkataa nani?
Yesu.
Nataka nikwambie hakuna njia nyingine ya mwanadamu kuwa salama dhidi ya korona, dhidi ya magonjwa, dhidi ya mauti, dhidi ya uchawi, ni kuwa na Yesu.
Amen.
Yesu peke yake.
Amina.
Katika mambo hayo yote tunashinda zaidi.
Ya kushinda
Sinaona leo hii korona imekuwepo. Leo tuko wimbi la 5 la korona, lakini linakuja wimbi la 6, litakuja wimbi la 7, litakuja wimbi la 8, wimbi la 9. Mawimbi yako 10 na ngapi?
na mawili
12. Kwa nini yako 12? Kwa sababu duniani kuna aina 12 za watu. Kwa hiyo kila wimbi lina aina yake ya watu linayobeba. Njia ya kuepuka ni wewe uwe na nani?
na Yesu.
Usione eti chanjo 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 chanjo. Sio wote wanaochanjwa watakaopona. Maana kuna maandishi yalishaandikwa kuzimu, sio leo, ni mipango ya miaka nenda rudi. Mimi mwenyewe nimeokoka 2013, korona nimeiacha iko kwenye mchakato. Hii korona ilikuwa ije duniani 2000, badala yake ikakusanywa kafara. Ilikuwa ije 2004, ikashindikana, ikakusanywa kafara. Ilikuwa ije 2006, ikakusanywa kafara 2008. Ndio sisi sasa tumeanza kuwa makonki wadogo wadogo, tukaleta magonjwa magonjwa dunia yote yalikuwepo milipuko. Ila corona inakuja inachukua kafara inarudi, inachukua kafara inarudi. Ilikuwa haitwi corona, ilikuwa inaitwa Puria na Head Dragon Rufani Kamoria. Sasa 2011 tukiwa tumepitisha wazo Tanzania hii utokee mmea unaoitwa Loliondo. Ule mmea wa Loliondo tuliuletaga kuzimu. Yule mzee tulimuoteshaga ndoto sisi, na siku ya ndoto kuota ni siku ya agenda Lucifer Gelofokale. Jumatatu ndo tulimuotesha ndoto yule mzee. Alhamisi siku ya radi Sarikatanas tukauchipusha mmea. Siku mmea umeanza kazi ni Jumamosi ya Satanati ya watu wote waliokunywa kile kikombe cha Loliondo hawakupona ugonjwa, mpaka leo wanao ugonjwa na wengi wao walikufa. Tulikuwa tumepanga kwa Tanzania kupata lita 288 ya damu ya fibrinogen.
Na ilipatikana. Hapo ndipo tukaproud kupata vyama 11 vya kichawi na vitengo 6 vya Freemason na memba kubwa wa Afrika Mashariki wakazalika mikoani, ikiwemo na hapa Kahama kwenu hapa. Raini polisi kuna ghorofa fulani hapa limechakaa chakaa hivi. Usiku uwaga aliwashwi mataa nje, wanawasha ndani. Ghorofa ya pili na ya tatu ilikuwa ya kwetu ya Freemason. Hela watu wanapatia hapa hapa. Tulienea kwa sababu moja ya nguvu ni ile kafara ya corona ya Loliondo. Na yule mzee yule hakufaga zamani, amekufa juzi tu, hata mwaka haujaisha. Na hata sababu ya kufa kwa yule mzee mimi naelewa. Ule mvuto wa mmea wa Loliondo ulipoisha nguvu, tukaurudisha kuzimu mmea. Ndio maana watu wakasema amepotea, amekufa. Hakupotea, ila tulimnyang'anya mvuto, kwa sababu ile ina kodi namba na ina muda wake. Kafara yake ikifika imeisha. Kwa nguvu ya Loliondo ilisapoti mitume na manabii. Hayo mafuta mafuta na maji mnayoona, vitambaa vifaya, stika za upako, sio salama. Nataka niwaambie walokole, usitafute muujiza wa kuona na kusikia. Tafuta jina la Yesu.
Amina.
Lisome neno la Mungu, uliishi.
Amina.
Amen.
Yesu atafanya muujiza.
Amen.
Yeye ndo alikufa msalabani, Yesu.
Amen.
Sio mafuta, sio chumvi, sio bwawa la kukanyaga, sio keki, sio soda ya upako. Na ne ni no. Kweli Yesu alisema ishara hizi zitafuatana nao waaminio, na mtu akiniamini kazi nizifanyazo atazifanya, naam kubwa kuliko hizi. Ni kubwa namna gani? Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa watapata afya. Petro alifanya miujiza mithili ya Yesu na zaidi. Ilifika hatua Petro anatembea hivi, kivuli kinaponya watu, lakini hakuwakanyagisha watu nini?
Mafuta.
Mwambie mwenzako shituka.
Shituka.
Hakuwapaga stika. Uliwahi kuona andiko lolote linasema kitambaa chenye jina la Petro mlangoni unapona magonjwa yako? Kuna pahali pameandikwa?
Hamna.
Bwana sifiwe.
Amina.
Amen.
Leo hii hapo hivi ni ishara za zaidi ya Yesu. Hiyo ni ishara kweli hiyo?
Hapana.
Sikiliza, mimi najua hayo. Hivyo vimaji vinakotoka ni kuzimu. Hivyo vimafuta na kodi namba zake nazijua. Bahati nzuri hao mitume na manabii wengi tumeabudu nao ibada ya shetani, mikao ya kapa Adidas, tumekaa nao tuko uchi. Asikubabaishe mtu. Ukitaka kuwa salama mlokole ni moja njia. Usifiwe msalaba. Tafute Yesu aliyekufa msalabani. Lisome neno lake na uliishi.
Amina.
Amen.
Funga na kuomba, kaa vizuri na kanisa lenu.
Amina.
Amen.
Uwe mwaminifu kwa mapato yako, zaka na sadaka.
Amina.
Uwe mwaminifu kwa ibada.
Amina.
Uwe mwaminifu kumtafuta Mungu bila kuchoka.
Amina.
Amen.
Hata kama umepangiwa kufa, hautakufa.
Amen.
Utaishi.
Amen.
Simama juu.
Amen.
Katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sema amen.
Amen.
Kuna kawimbo kamoja naomba hebu mnisaidie mkaimbe. Kale waliimbaga hapa. La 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 la. Ninakasahau sahau kaligusa moyo wangu. La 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 la.
Nafsi yangu
Nijaze Roho Mtakatifu. Hebu niombe usinitoroke, tuombe kwanza. Najua una njaa, unataka kula, lakini tumwite Yesu kwanza. Yupo kwa ajili ya maisha yako. Na mimi nataka nikutangazie leo, hakuna hatia itakayonasa maisha yako. Yesu aliyetufia msalabani yupo.
Hapa aondoe changamoto inayosumbua maisha yako. Hata kama umeumwa magonjwa ambayo wamekwambia utakufa, jina la Yesu nina uhakika nalo, halitaacha upotee. Yesu yupo akusaidie, akutendee muujiza leo. Funika macho yako mahali ulipo. Come on, Jesus. Nafsi yangu
Nyosha mikono yako juu, funika macho yako.
Sema maneno haya, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa sababu ya msalaba
Kwa sababu ya msalaba
ulioangikwa wewe Bwana
ulioangikwa wewe Bwana
kwa ajili ya dhambi zangu, maana usingekuwa wewe,
kwa ajili ya dhambi zangu, maana usingekuwa wewe,
hata sasa nisingekuwepo.
Hata sasa nisingekuwepo.
Ee Yesu, wewe umesema hakuna hukumu ya adhabu
Ee Yesu, wewe umesema hakuna hukumu ya adhabu
juu ya walio katika wewe.
Juu ya walio katika wewe.
Ee Yesu, tazama shetani anavyonishitaki
Ee Yesu, tazama shetani anavyonishitaki maisha yangu kwa magonjwa, kwa vita vya kiroho, kwa wachawi
maisha yangu kwa magonjwa, kwa vita vya kiroho, kwa wachawi anavyonisakama
anavyonisakama
na kusonga maisha yangu,
na kusonga maisha yangu, nipoteze amani.
nipoteze amani, Kuanzia leo, mimi sikujua,
Kuanzia leo, mimi sikujua,
lakini sasa najua,
lakini sasa najua,
hakuna tena
hakuna tena
hukumu ya adhabu,
hukumu ya adhabu,
kwa sababu
kwa
kupigwa kwako
kwa kupigwa kwako Nimepona.
nimepona. Ninafukuza sasa, ninafukuza sasa kila mateso, kila hukumu, kila hazina za shetani zinazomiliki maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ipotee,
Ninakutukuza sasa, ninakutukuza sasa kila mateso, kila hukumu, kila hazina za shetani zinazomiliki maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninafungulia hazina za mbinguni, hazina za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Hazina za mbinguni, hazina za Roho Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Hebu mshukuru Mungu mahali ulipo.
Baba Mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu, kwa maana umetenda mambo makuu katika maisha yangu.
Shukuru Mungu wewe mwenyewe. Hata kama kuna magonjwa yaliyokusonga, anza kuona uzima sasa, kuona uzima sasa, anza kuona ushindi sasa, anza kuona mateso yameondoka, anza kutangaza ushindi.
Ninakuhimidi mfalme wa amani, nakuinulia sifa na utukufu. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema.
Bendera ya Yesu inapepea, bendera ya Yesu inapepea kwako.
Asante kunifungua.
Umasikini kwako mwisho, mateso kwako mwisho, vifungo sasa mwisho, kwa jina la Yesu tumepona, tumepona, tumepona kwa jina la Yesu Kristo.
Walirusha magonjwa katika katika mwili na roho, walinifunga macho nikawa kipofu, lakini umenifungua. Ninakushukuru Baba, ninakutukuza mfalme wa amani, umeniponya mfalme uliye hai.
Mimi nimepona, mimi nimepona kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu Jehova.
Mimi nimepona,
Haleluya, haleluya.
Asante Kristo mwenye nguvu na mamlaka.
Yesu asante, Jehova asante.
Asante mfalme wa amani.
Kushukuru kwa neema yako, asante kwa
Thank you Jesus,
Asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
kupigwa kwako, asante kwa kupigwa kwako,
thank you Jesus, thank you
Asante umefinyanga
asante kwa
Jesus.
moyo wangu.
kupigwa kwako,
We are receiving the miracle.
Asante umeufinyanga moyo wangu kwa upya.
We are receiving the miracle. We are receiving the power.
Pokea sifa na utukufu Baba yangu.
We are receiving the power from the God kingdom.
Pokea sifa na utukufu Mwana wa Daudi.
Thank you Jesus.
Pokea sifa na utukufu Jehova Bwana.
Thank you Jesus. You are our Lord. You are our God.
Bwana ulipounguruma Baba, mimi nimefunguliwa, mimi nimepona.
You are our Savior. You are our Savior. You are our deliverer. In Jesus.
Pokea sifa na utukufu Baba.
In Jesus.
asante Bwana kwa ajili ya
Hallelujah.
Asante Mwana wa Daudi.
msalaba,
Yesu asante kwa
Asante Mungu
asante kwa ajili ya msalaba,
sababu
uliye hai.
asante kwa Mungu
Asante Mungu wa Israeli.
Baba,
Asante Mungu wa
kwa jina la
pepo ya ukoo,
Eliya. Pokea sifa na utukufu Baba.
kwa jina la
Pokea sifa na utukufu Mungu mwenye nguvu.
mapepo ya ukoo, mizimu,
Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la
Asante Baba.
piga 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 piga
Yesu Kristo wa Nazareti, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, laana za ukoo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Yes, kwa jina la Yesu.
kila laana na roho
Yesu Kristo, laana za ukoo zinapigwa,
Funguka. Kwa jina la Yesu.
kuanzia leo iwe mwisho kwa jina la Yesu.
zinapigwa, laana za ukoo kwenye mifupa yako, laana za ukoo
Pokea nguvu mpya.
Haleluya.
zinapigwa, zinapigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu mpya. Kwa jina la Bwana wa majeshi.
Nataka nitamke neno.
Asante Yesu.
Nataka nitamke neno kwa wale waliofungwa, wale waliopoteza haki zao, walioonewa na shetani kwa muda mrefu, kwa magonjwa, laana na mateso. Wengine unalala unaota ndoto mbaya, unaota unalishwa nyama, unaota unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, na imekuwa sababu hata maisha yako yamekuwa ya wasiwasi. Huna amani, unafanya kazi sana, huoni hela yoyote. Bwana amelituma neno hili kwa ajili yako. Kwa msalaba na kifo cha Yesu sisi tumepona.
Amen.
Ukiwa uko mahali hapa mwenye matatizo hayo, hebu nikutake usogee mbele, nitamke neno kwa ajili yako.
Amen.
Hakuna hukumu ya adhabu katika wale walio katika Kristo.
Yesu,
Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumeshapona Bwana.
Amen.
Tumeshapona.
Amina.
Amen.
Na hayo mwisho leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa sasa yatosha.
Amen.
Umasikini, mikosi ya wachawi leo mwisho yatosha.
Amen.
Umemtesa mtu huyu miaka mingi, haijalishi agano la mateso lilikabidhiwa kwenye kitabu cha uchawi. Mafundo yamefungwa kuzimu, mafundo yametangazwa angani, mafundo yamefungwa kwenye miti mikubwa na kwenye mawe majabali. Natamka kwa jina la Yesu, majabali yanapotea, lakini Yesu hapotei.
Amen.
Miti inakatika, lakini Yesu hafi.
Amen. Amen.
Mabahari yanakauka, lakini Yesu hana mwisho.
Amen.
Ziwa lina mwanzo na mwisho, Yesu hana mwisho.
Amen.
Kama vitu hivyo vilivyo na mwanzo, mateso haya yalikuwa na mwanzo.
Amen.
Kama vitu hivyo vilivyo na mwisho, Ni mwisho leo mateso, ni mwisho leo laana, ni mwisho leo hatia, ni mwisho leo magonjwa, kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina. Amina. Amina.
Receive your miracle in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninatamka kupokea uzima, natamka kupokea ushindi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote zinaanguka.
Jina la Yesu.
Ninafuta roho zote za mateso, laana zote na mikosi, kwa jina la Yesu.
Laana zote. La mashaka la katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafukuzwa kila roho.
Karabashanda robokota bosa.
Watumishi, naomba tuweke mikono yetu juu ya watu hawa sasa.
Karabashanda bokoro mosaka.
Kwa jina la Yesu Kristo, nafungua uzima sasa, nafuta vifungo vyote,
Ora karabokoro mosaka. Bokoro iyo korobokoro
Kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa amani.
hati zote za mashtaka kwa jina la Yesu.
Pokea.
Umeshindwa shetani, kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya.
hati za
Natangaza kufunguliwa, natamka kufunguliwa.
Pokea kufunguliwa. Pokea uzima.
Pokea uzima, pokea
Kwa jina la Yesu Kristo.
yasiyowezekana kuanzia leo
jina la Yesu Kristo.
Pokea
yakawezekana, yaliyopotea
Kwa jina la
maarifa katika elimu.
yakarudishwe, yaliyoharibiwa yarudishwe kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea maarifa. Pokea ufahamu katika elimu yako, elimu ya dunia, elimu ya Kristo.
Pokea uzima. Roho Mtakatifu akuguse, Roho Mtakatifu akuguse, Roho Mtakatifu akuguse, Roho Mtakatifu
Pokea jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Baba,
na kwenye kizazi
tembea,
mamlaka yenye nguvu
chako.
Roho Mtakatifu gusa.
imezayo nguvu zote. Pokea
Ninafukuza mateso, huzuni na hatia
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafukuza mamlaka ya pepo wabaya, ninafukuza nguvu za giza, nguvu ya uovu nafukuza kwa jina la Yesu.
zote, hakuna hukumu ya adhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya kukataliwa
Natangaza ushindi, natangaza
Wenu.
nafukuza kwa jina la Yesu.
uzima, roho za kukataliwa, laana na
Nafukuza
Roho ya maradhi
mikosi na balaa za kila
na kwenye
nafukuza kwa jina la Yesu Kristo.
namna, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha tumaini jipya,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya,
narejesha ushindi na uzima, narejesha uamsho katika ulimwengu wa roho,
pokea nguvu kwa jina la Yesu,
Nasema toka,
pokea,
kwa jina la Yesu Kristo,
nasema toka,
pokea
kwa jina la Yesu Kristo,
nasema toka, nasema toka. Kwa kupigwa kwa
pokea mamlaka,
kwa jina la Yesu, magonjwa, mateso na laana, vifungo, kwa jina la Yesu,
Bwana huyo amepona. Kupigwa kwa Yesu huyo amepona.
kwa jina la Yesu.
achia maisha, achia maisha kwa jina la Yesu.
Nafukuza mapepo, laana za ukoo, laana za nchi, laana za familia, laana za ardhi, nafukuza ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo,
Nakuapisha shetani, nakuapisha shetani kwa jina la Yesu. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea ushindi, pokea urejesho.
jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo ndoto mbaya iwe mwisho, kwa jina la Yesu iwe mwisho, kwa jina la Yesu ndoto mbaya iwe mwisho.
Nafukuza kila laana za ukoo, laana ya maisha, hukumu za wachawi ninazihukumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea iwe mwisho, maisha ya kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Hizo laana za wachawi, hizo hukumu za kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo,
Nakupandia jina la Yesu Kristo, nakupandia jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nafuta laana, ninafuta mikosi, ninafuta mapepo, ninafuta vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea maarifa mapya katika elimu ya dunia, katika elimu ya Kristo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa
Ifungue mioyo
pokea
jina la Yesu Kristo,
milele,
maarifa mapya katika
kwa jina la
ikatende neno
elimu ya dunia,
Yesu Kristo, kwa
jipya kwa ajili ya
katika elimu
jina la Yesu Kristo wa
Bwana wako.
ya Kristo.
Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo
Pokea kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu asante kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina la Yesu Kristo,
Magonjwa iwe mwisho, mateso iwe mwisho, kwa kupigwa kwa Yesu
Nakutangazia uzima katika elimu yako,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
tumepona. Watu hawa wamepona kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu ninafukuza magonjwa, ninafukuza kila laana,
Tembea na elimu yako.
Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu.
nafukuza ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kwako na kwenye kizazi chako, ninafukuza kila nguvu za adui, ninazifukuza pamoja na kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa sababu asante
Ikuachie, ikuachie na kila roho fatilizi, ikuachie kila roho ambayo inataka kuharibu mtoto wako, ikuachie na Mungu akupe siku njema kwa jina la Yesu.
wema Asante kwa wema wako Asante kwa wema wako Jehova.
Pewe haja ya moyo wako.
Asante Mungu kwa nguvu zako.
Amen.
Tembea ndani ya maisha yetu, hudumia maisha yetu,
Jina la Yesu
Katika ibada ya leo,
hudumia wana wako kuanzia sasa.
Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, tembea katika mbingu zilizo wazi.
Kwa jina la Yesu, amen.
Laana za ukoo, laana za ukoo zisikufuatilie tena kwa jina la Yesu. Amen.
Funika macho yako sasa. Nataka nitamke tamko la kiroho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Ulisema mwenyewe katika neno lako katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na wa 19 ya kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa funguo za mbinguni na za kuzimu. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Mamlaka hiyo umetupa wanadamu, na kwa mamlaka hiyo natamka kama mtumishi wako, ninafunga mateso kwa watu hawa yasiwepo milele, kusiweko magonjwa, kusiweko mauti isiyotokana na wewe Bwana, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Amina. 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 Amina.
Roho za uchawi zinazochukua watu misukule, zinazoharibu amani ya watu, zinazoharibu pesa ya watu, zinazomiliki kesho ya watu, ninazikata kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ninafungua hazina za rohoni, hazina za kimbingu, baraka na uzima, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo kwa kanisa lako takatifu. Yesu, kwa neno lako Mungu umesema utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza. Asante kwa sababu laana na roho zisizo na sababu zinazofuatilia hazina sehemu tena kwa maisha ya watu wako.
Kwa jina la Yesu.
Ninawakabidhi kanisa lako mbele zako Bwana. Asante kwa mchungaji, asante kwa baba mchungaji, asante kwa wazee wa kanisa, waimbaji wote, huduma zote zitakabali Bwana, pasiwepo uchawi wala roho za kuzimu zenye kulishambulia kanisa. Wewe ni mshindi Yesu, lipe kushinda kanisa lako kwa jina la Yesu Mwokozi. Wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Barikiwa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu akubariki sana.
Amen.